Yesu akamwambia kwamba atafufuka. Yesu akatamka kwamba atafufuka huyo Martha, huyo Lazaro atafufuka. Akasema kwamba Bwana, naamini kwamba atafufuka siku ya ufufuo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba atafufuka siku ya ufufuo wa mwisho. Yesu anasema kwamba hata huo ufufuo wa mwisho ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ni kama anamwambia Martha kwamba hata siku ya mwisho mimi ndo nitakayewafufua watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu inawezekana akafufuka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja anamwambia kwamba hata hiyo siku ya mwisho ya ufufuo ni mimi, lakini Martha anamwambia na imani ndugu yangu atafufuka siku ya ufufuo wa wafu, siku ya mwisho. Lakini Yesu anamwambia kwamba hata hiyo siku ya ufufuo wa mwisho ni mimi mwenyewe, Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kitu ambacho unatakiwa ukitambue ni kwamba kuna matamko ambayo tunapewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa matamko kwa ajili ya mwaka. Haleluya. Yaani mimi hapa gavana napewa matamko kwa ajili ya mwaka 2030. Napewa matamko kwa ajili ya mwaka 2027, ni stawi 2027. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anakuambia kwamba hata hiyo 2027 atakaye kustawisha ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hiyo 2027 Mungu anaweza kukustawisha, anaweza kukustawisha kuanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule alivyoamini kwamba atafufuka siku ya mwisho ya ufufuo, lakini Yesu anamwambia hata hiyo siku ya ufufuo ni mimi mwenyewe. Anakwenda kumwambia kwamba Lazaro amka. Haleluya. Kwa hivyo ndo Mungu atakapokwenda kuamrisha mambo yako ambayo ilitakiwa yafanikiwe 2027 yanakwenda kufanikiwa kuanzia sasa, kwa sababu Mungu atakayetenda 2027 ni Mungu anayetenda kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa ukijue kabisa. Lakini kichwa cha somo usisahau, nguvu ya matamko na unyenyekevu. Hakuna matamko bila unyenyekevu. Hakuna kuipokea raha ya matamko bila unyenyekevu. Nachoogopa mwana wa Mungu ni kutamkiwa mara nyingi arafu yasitende kazi katika maisha yako. Inatakiwa kuanza kunyenyekea mbele za Mungu ili matamko yaweze kufanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tupate kumwomba Mungu.